Ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na habari za tanzia. Mwanasiasa mkongwe Charles Rubia tumethibitisha amefariki mapema hii leo. Mwanasiasa huyo alifariki nyumbani kwake katika mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi akiwa na miaka 94. Huyu ni mmoja wa wanasiasa wakongwe ambao waliopigania siasa za vyama vingi katika ile miaka ya mwanzoni pale miaka ya 90. Kwa hiyo ni Charles Rubia ambaye ni mwanasiasa mkongwe mtazamaji, na vile vile alikuwa ni meya wa kwanza wa jiji la Nairobi. Taarifa tunazothibitishiwa ni kwamba amefariki mapema hii leo nyakati za asubuhi akiwa nyumbani kwake katika mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi. Ni taarifa ambazo tumezipokea muda mfupi tu uliopita, lakini tutazidi kuziangazia zaidi katika baadhi ya taarifa zetu. Kwenye taarifa ambazo tumekuandalia mtazamaji, ikiwemo ile ya shirika la kudhibiti uhifadhi wa mazingira NEMA sasa limeanzisha uchunguzi ili kuwatia mbaroni wamiliki wa majumba ambayo yanayoachilia maji taka kiholela kando mwa barabara za mji wa Kitengela, haswa mkabala na mtaa wa New Valley. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa NEMA Mamo B Mamo aliyetembelea eneo hilo Jumapili, yani jana, wamiliki wote wa majumba yanayohatarisha maisha ya wakazi kwa kuruhusu uchafu kutapakaa ovyo watakamatwa na kufunguliwa mashtaka mara moja.
This is full water discharge.
Contain your mess.
Ina manager. Oh.
The point. Yeah.
Yes.
Somebody is releasing directly. We marched on this road, went up and down, and told them what our problem and our sentiments and our predicament is. And he heard us, he watched us, and today he is here. Bwana Director, as you have witnessed, other than watching on TV today, you have seen it with your own eyes. The condition is deplorable. Our roads are bad. Our health is at risk.
This is our environment, and it is a constitutional provision. You have right to live in a clean, secure, and healthy environment. This is your right. And obviously, this right comes with responsibility. And you've taken that responsibility, you've raised these issues, and we are here today to address your issues. I know Kitengela is not sewered. We have the challenge of sewerage system infrastructure within Kitengela, but that does not give the owners of this flat license to discharge effluent into our ecosystem. It's not allowed.
Madaktari wanaoendelea na mgomo wao katika kaunti ya Kisumu sasa watahitajika kuchukua barua zao za kupandishwa vyeo leo bila kukosa. Madaktari hao ambao walikataa barua hizo wiki jana wakisema hawajaridhishwa na mishahara wamekuwa kwenye mgomo takriban wiki 3 sasa. Akihutubia waandishi wa habari mjini Kisumu, waziri wa afya katika kaunti hiyo Profesa Judith Atiang amesema kuwa wako tayari kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na mgomo wa madaktari hao ambao umeingia siku ya 19 hii leo.
Union and other statutory deductions are remitted on time and on a regular basis. This has been achieved and is ongoing. 2, employment conditions. To establish doctors' cold rooms in all level 4 hospitals. The county has since built 10 cold rooms in Jaramogi Oginga Odinga Referral and Teaching Hospital at a cost of 9 million, which will be ready for use in 2 months. Promotions of doctors to their correct job groups. This was the only pending issue and is currently being affected, with the individual letters of promotion being drawn up by the County Public Service Board. The implementation of the doctors' promotions were discussed and agreed with the union to be effected by December, owing to the budgetary processes involved. This was achieved last week. The Cabinet approved that appropriation, and the commission and the communication conveyed to the Public Service Board and the union.
Kwingineko, wenyeji katika kijiji cha Cheptagum eneo la Sotik kaunti ya Bomet Wanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya mwanakandarasi mmoja aliyejenga daraja eneo hilo ambalo lilisombwa na mafuriko hivi majuzi. Wenyeji hao wanasema kwamba hali hiyo imetokana na kazi duni ya mwanakandarasi huyo. Haya yanajiri miezi michache baada ya wenyeji kufanya maandamano baada ya daraja lilo hilo kuharibiwa na mafuriko hapo awali.
Hii daraja ilijengwa na contractor, hata siwezi jua, hatukujua jina lake. We never had public participation. Kitu cha kwanza aliweka mchanga kwa daraja, na sijawahi kuona daraja inawekwa mchanga, hakuna chuma hata moja, hata wire mesh peke yake. So vile imenyesha imechukua mchanga.
Pesa ambazo zilitengewa zijengewe bridge zimewekwa, zimejengwa culvert. Kwa hivyo tunataka serikali, especially Governor Dr. Barchok, kama unasikia mahali popote ulipo, Governor, watu wanacheza na serikali yako. Hii kazi ilifanywa, kuna kazi duni ilifanywa hapa. Tunaweza sema these are briefcase companies. Briefcase companies hawana ofisi, they might not even be registered. Walifanya kazi mbaya sana, wakaweka matope, hata sio mchanga.
Tukiachana na hayo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wambilianga pamoja na zaidi ya wawakilishi wadi 10 walizuru katika sehemu ya Kabutama huko Mlima Elgon na kuwatembelea wenyeji ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ili waweze kuwainua. Mradi huo, mtazamaji, maarufu kama Maendeleo Mashinani, ulianzishwa na mwakilishi huyo ili kuwasaidia wafanyi biashara wa kiwango cha chini kujiimarisha ili kufikia sasa makundi 20 yamenufaika.
Aondoke. Ndio huyu hapa hapa. Pigia makofi.
Makofi tafadhali.
Haya, wamepokea blanketi kutoka kwa Mama County. Ubarikiwe sana.
Leo hii niko hapa kwa sababu ya miradi zangu ndogo ndogo, lazima niwaelezee. Hema ndio hizi tumeleta na hizi vitu ndogo ndogo. Lakini kama hautapokea leo, usikufe moyo. Kama grupu yako haitapokea chochote leo, una nafasi kubwa ya kuandika proposal ifike kwa ofisi ya mama na mpate kitu. Tukakaa chini kama kina mama, pia sisi tukawaza exactly vile MMI wamewaza. Tukasema ni nini itatufanya turudi tukue na kina mama ambao wametuchagua. Tutafute kitu yoyote ya maendeleo, turudi tupatie kina mama hawa ili pia wao wawe na kazi ya kujimudu. Muanze biashara ndogo ndogo, na hiyo ndio kazi yangu. Hata nikiwaletea hema hivi, hiyo hema haitakuwa yangu, hiyo hema inabaki kwa kikundi, na hiyo kikundi mkishajiunga pamoja, mnakodesha hiyo hema, pesa ambazo mnazopata mnaweka kama faida yenu na mnagawana nyinyi wenyewe.
Shirika moja linalojulikana kama Food Banking hapa nchini Kenya lilitoa msaada wa vyakula kwa zaidi ya makao ya watoto 11 mtaani Eastlands kama Krismasi ya mapema. Baadhi ya makao ya watoto kutoka Saika, Kayole, Kariobangi na Baba Dogo yalipata misaada hiyo. Hayo yanajiri huku Wakenya wengi wakiwa mbioni na maandalizi ya sikukuu ya Krismasi. Shughuli nzima ikiongozwa na Moses Nyoro kutoka shirika hilo.
Muteremke like 100 meters, mutaona Fountain of Life. Hapo sasa. Bernard, kuja msaidie na vijana wale wakubwa.
Ingine wekeni chini.
What you are doing is a blessing because many of them, they lack food. They may have money, but food for when you have many children, it is never enough.
So what you have done is a very significant thing, and especially this time of the Christmas. May God bless you. We really appreciate and we say thank you so much.
Our main call is not really to even source money, because that's why we are called Food Banking Kenya. What we do, we source food. And so what happened is that we collected data, and one of the things we knew, we need to have values as an organization, because we don't want to be an organization that is sourcing food and the food does not reach the people who really need that particular food. So we decided to have values. We decided to come up with a blueprint that is going to guide us. We have a board of governors, we have a board of management, people who are credible, so that we can even be guided every time we are operating.
Tukisalia kwenye masuala ya Krismasi, mtazamaji, ni kwamba wenyeji katika mtaa huo huo wa Kayole hapa Nairobi vilevile wamekuwa na Krismasi ya mapema baada ya kupata bidhaa mbalimbali kutoka kwa Wasamaria Wema. Msamaria Wema Evans Oluoch aliwapa bidhaa za vyakula na kuwataka Wakenya wengine pia kuonyesha ukarimu hususan katika msimu huu unaokaribia wa Krismasi.
Nimefurahia sana kupata sikukuu ya leo. Sikuwa na pai nategemea sikukuu, lakini pia nimepata, nimeshukuru Mungu. Niko na wajukuu wangu ambao nitaenda kuwapatia hii sikukuu ya leo.
So kama leo tumehakikisha kwamba familia na wamama, watoto, kila mmoja amepata unga na mafuta ya kupika, angalau pia wafeel na wafurahie kwamba ni siku ya sikukuu Krismasi. Kwa leo idadi ile tunapanga kuuguza leo ni familia 500. So tuhakikisha kwamba angalau kila familia wamepata unga na mafuta. So tunataka kuhakikisha kwamba angalau watu 500 wamepata chakula leo.
Naam, mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tunachukua mapumziko mafupi tu, lakini nitakaporejea mtazamaji, nitakupeleka hadi katika maeneo ya kaskazini mashariki. Leo kumekuwa na tukio moja ambapo kulikuwa na gari ambalo lilikuwa na bidhaa za magendo. Tunaarifiwa kwamba lilichomwa kutoka nchi jirani, lilichomwa. Hivyo basi mwanahabari mwenzangu ambaye ni Hamza Yusuf atakuwa ni mwenye kutuarifu zaidi ni nani aliyechoma gari hilo na je, ameweza kuthibitisha kuhusiana na bidhaa hizo zinazodaiwa kuwa zilikuwa ni za magendo kutoka nchi jirani. Usiende mbali, tutarudi.